Shadraka na Abednego bali basemaka tu, wanabangalia hivi, wananyamanza, hawakusemaka chochote. Banaambia, mbona nyie mko mnaabudu hii miungu, njo filimbi inalia? Banabakia kimya mpaka wakaenda wakaambia mfalme, wakaambia mfalme, unajua wale watu wenye tulileta hawataki kuabudu hii miungu, inaonekana hapo biko na Mungu mwingine mwenye sie hatujue, na uliagiza, uliamuru kila mtu asujudu hii miungu. Wakasema mfalme sana kwa anaanza bauliza, anambia, hey, Meshaki, Shadraka na Abednego, benye wanasema ni kweli. Sasa filimbi kwa wanapiga moyo hamwabudu ni kweli. Wakamwambia mfalme, mwa vile vyote si hatutajitetea, hatutajisemea, hatuna ya kujitetea. Hapakukuwa na ile wakati ya kwanza kusema mfalme, unajua mie niko Mkristu, mie najua Mungu. Jame hapa kwenye tuko, kama uko Mkristu watu watajua. Kule kukazi kwenye huko ndio watu watajua kama we ni Mkristu wala hauko Mkristu. Watu habana besoin kuanza kuwatangazia na kuambia mie niko Mkristu, niko mtu. Hapana, chenye huko kitaonekana. Bakakatala. Na wakati yenyewe balikatala, waliambia mfalme, Mungu mwenye iko mbinguni na mwenye sie tunajua, wakisha ile moto atatuokoa. Na kama ule Mungu hatatuokoa, mfalme, tunataka ujue si hatutaabudu hii miungu. Uamuzi gani? Ulishafika maisha yako unakuwa na ile decision yenyewe unaamua na kusema hata kama siko Mkristo, hata kama haingekuwa Mkristo, hii aina ya vitu ya hivi, aina ya dhambi ya hii siwezi ifanya. Hata kama haiko kujua Mungu tu, hii aina ya tabia ya hivi mie siwezi kuifanya. Bangapi wenyewe mnaishi mwa hii nchi na Mungu alibaleta? Pengine balifika huku kule tulikuwa tunajua kama ni Bakristo, watu wenye wanaogopa Mungu. Mesa yenyewe balifika tu, saa yenyewe baliingia tu, maana Mungu alikuwa Afrika na Biblia ilikuwa Afrika, hapa hakuna Mungu. Maisha yao ilishabadilika. Na ukimwambia bwana twende kanisa, nakwambia moshere, maisha ya hapa wewe ndio ungana sema nani Mkristo? Maana utaweza kutalipa nani hii nyumba? Maana Mungu alikuleta hapa, hajui kama hapa wanalipaka nyumba, anajua kama wanatumikaka. Mungu anajua na alikuleta na anajua. Mungu anataka maamuzi yako, angalie msimamo yako. Shikamana tu na Mungu na unabakia mwaminifu na Mungu wako, utakuwa bien na maisha yako itatengemana. Biblia inasema hivi, wakati yenyewe vijana walikataa, walimwambia mfalme, Mungu atatuokoa, na kama ule Mungu hatatuokoa, kama ni kuingia mumoto, omwe tuingie mumoto tuteketee, lakini kuabudu miungu, mie Meshaki, Shadraka na Abednego, sie Waebrania, twende tu mbele ya hii Mungu, tuanze tuabudu, tusujudu, omwe tuingie mumoto. Sikia nikwambie, hakuna moto yenye inaweza fika kama Mungu hakuikuandalia. Maisha yetu yenye iko hapa, sie tunakuwa tuko naingia kila itwayo leo ndio tunakonjige. Ya kesho tunakuwa tuko tunaiangalia, mimi Mungu anakuwa iko naiangalia. Na njoo kwa maana kumbuka kubakia mwaminifu na Mungu, kwa sababu Mungu ndiye iko naongoza kesho yako, na Mungu anakuambia kesho yako iko tayari na iko bien. Biblia inasema yeye ni ule ule jana, leo na hata milele. Ukisimama pamoja naye jana, unasimama pamoja naye leo, kesho iko pamoja na wewe. Biblia haisema hivi ndani ya kitabu ya Isaya 43, ukisoma mstari yake ya 6 na mstari yake ya 7, Biblia haikatale kama hatutapita moto. Kila mtu iko na moto yake. Niko na moto yangu yenye ndapita ndani, uko na moto yako yenye utapita ndani, na moto yetu iko tofauti. Kila mtu iko na moto yake yenye iko mbele yake. Yako inaweza kuwa ni ya kupigana na watu, ya watu kusema, ya mwingine inaweza kuwa ya mtu mwingine labda ni magonjwa, inaweza kuwa ni problem. Kila mtu iko na moto yake, lakini Biblia inasema tukipita ndani ya moto, Mungu iko pamoja nasi, atatuokoa na kututosha katika ile moto, haitaweza kutulunguza. Tukiingia mpahari, maji haitafanya nini? Haitaweza kutugarakisha, kwa sababu Mungu atakuwa pamoja nasi. Sikia sera inaendelea sasa. Biblia inasema hivi, wakati yenye hawa vijana wanakatala, Biblia inasema mfalme akaamuru sasa na kusema okay, Manake mwe jinsi mnaamua hivi, jinsi mnakatala hivi, unajua msimamo gani yenye balikuwa nayo, aina gani ya msimamo hii yenye wabiana balikuwa ndani mpaka kipindi yenye balijua kama maisha yetu, Ukristo yetu hatuwezi kuichafula, hatuwezi kuitika tuchafuke tu kwa ajili ya kuabudu miungu. Bakakatala, na pale kipindi banakatala, Biblia inasema, mfano anasema mnanizarau, manake mnanizarau. Biblia inasema hivi, Warumi 12 kwenye tulisoma, Biblia inasema tusifananishwe na dunia hii na ulimwengu hii, bali tufanye nini? Tugeuze mawazo yetu kwa kuifanya upya kila siku. Sikia nikwambie, tuko mumungini na muinchi yenye ikwamo aina vyote ya vibaya, dunia yenye inaharibika, yenye batu biko banasimama banakuimpose. Haushangale kuangalia, tunafika mkipindi yenye huku nakutana mwanaume ni mwanaume mzima anaitika kujigeuza, anageuka mwanamke. Unakutana mwanamke, mwanaume anatia mabiju, anatia mabiju huku, mabiju mpua, ajitobole nini. Nilikutana mwingine jana, mwanaume kanga kabisa, jitu la mwanaume linajifanya tu limama. Nikaona nikasema, Mungu wangu, hii dunia inaenda wapi? Hiki nakamata mapicha na sasa ya ajabu lilishaota na maziba. Unakosa hili linatokea wapi? Liko linakamata telefone, kamate hivi, lifanye hivi. Bwana ndiye alikuwa analipigia, anasema I'm on the way coming. Nikasema kwenye nilikuwa nikasema dunia inaisha. Biblia inasema tusifananishwe na dunia hii. Kwenye unaona ni banamuke banageuka banaume. Mwanamke mzima anajua ni mama tu, anaitika tu kukua tu mwanaume mzima. Penye banaume biko banaiga banaume, banataka bakue banaume, banamke banataka bakue banamuke. Na Biblia inasema mtakapoona chukizo la uharibifu lilishasimama pahali patakatifu, anayesoma na aelewe kwenye tunaelekea kwamba mwisho uko karibu. Tuko mdunia yenye sie wenye tuko tunakuya tunaingia, na zaidi wenye tuko na familia. Jameni, mimi nawabembeleza mjifunze kufuatilia watoto yenu. Na Mungu awabariki kwanza wenye bangali banaitika, mungali munabaleta mbele ya Mungu. Kule kwa masomo kwenye biko banaenda, biko wanawafundisha vitu vya ajabu, biko wanawafundisha kuwaonesha kama ukifika kwa miaka fulani uko responsable, mzazi wako hana la kukusema hapo. Sasa kama haukuanzia sasa yenyewe wanatoka kwa masomo unaikala na watoto, mbia ha nioneshe makaeza na mlijifunza nini, na kuesee kukua rigueur, kubakuia kabisa makali, hapana kumpiga fimbo. Bazazi wengine na mwe ni jumu, unajua kama kuadhibisha tu mtoto ilifo tu fimbo. Fimbo haiadibishake. Hapana kupiga fimbo, ikala na mtoto na umuoneshe ukivuka tu hapa utapata malipizi. Bata ikala na banati. Tujifunze tukue kama vile batoto ya Baindie. Unajua batoto ya Baindie mwa hii nchi, abatu ya kutoka India, bazazi yabo na batoto yabo hapo ni sheria kabisa ile ya Afrika, na batoto yabo banati kabisa ba malaika. Ndio kama najua biko mu nchi na abo ndio wenyewe banaita banative ba hii nchi, kwa sababu ndio walikuwa wa kwanza kufika kwa hii ulongo. Mme ukiona jinsi batoto yabo banati, mtoto kule nje anaweza fanya vingine, akifika munyumba malaika anajua kama ni mzazi, mama ni mama, baba ni mama. Mama akisema anajua kama siwezi sema why. Lakini hapa tu watoto wetu sio kwenda tu anaiga, ukimwambia sio usifanye hiki, why? Kwa nini? Elewa, ukianza ambia tu mtu anakwambia mama kwa nini, why? Maana kuelewa kama ile ilishakuwa aishaanza tembea mbaya, na ni kwako kumrudisha mapema. Bwana sifiwe sana.